Wakati mwingine tena bwana michezo, uhali gani? Ujambo, tunamalizia malizia mwaka 2024. Nipo na nyota wa Fountain Gate FC Dickson Ambundo, nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na mpira. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi. Karibu sana. Mambo?
Poa, kwema.
Uko vizuri?
Niko fit.
Mambo yanakwendaje?
Mungu anasaidia sana.
Unajisikiaje msimu huu kwa Fountain Gate? Na umekuwa ni msimu wa namna gani mpaka sasa hivi tumeingia duru la pili?
Najisikia furaha ukiangalia ni timu ambayo ilianza kwa kustruggle, lakini sasa hivi kidogo inaonekana kama timu. Ya, nafurahi kuwa hapo hivyo.
Mlianza vizuri msimu, hapa katikati mkapoteza baadhi ya mechi. Ni kitu gani ambacho kiliwaangusha? Watu walikwisha kuwaweka sehemu ambayo maybe Fountain ingekuwa inapambania ubingwa mpaka sasa hivi?
Mimi nadhani ni matokeo ya mpira. Kwenye mpira kuna matokeo kama hayo. Timu lazima ipitie changamoto kama hizo, kupoteza michezo, lakini nadhani tumejiandaa vizuri kwa michezo ambayo imebaki kufanya vizuri.
Kesho mna kibarua na Young Africans. Unadhani kwako lakini pia kwenu kwa ujumla itakuwa ni mechi ya namna gani hapa katika uwanja wa KMC Complex?
Mechi itakuwa ngumu. Ukiangalia Yanga ni timu kubwa, ni timu ya siku nyingi kwenye ligi, ila sisi kama Fountain tumejiandaa kukabiliana na Yanga kuhakikisha tunaipambania timu, tunaipambania Fountain Gate kupata matokeo kesho.
Mmetoka kupoteza mchezo uliopita wakati wapinzani wenu pia wametoka kupata ushindi katika mechi iliyopita. Kisaikolojia hii imekaaje na mmejipangaje pia kuhakikisha mnapata alama tatu?
Mimi nadhani hatuwezi kufocus na mchezo ambao umepita. Mchezo ambao umepita ni umepita na tumepoteza. Focus yetu ipo kwenye mchezo wa Yanga, ni kesho kupambana kuhakikisha tunapata matokeo. Hilo ndio kubwa, kuhakikisha tunapambana kupata matokeo.
Kwako wewe unadhani kuna advantage yoyote kwa sababu umewahi kupita Young Africans na sasa hivi unakwenda kukutana na waajiri wako wa zamani? Kuna faida yoyote na sehemu uliopo kwa sasa hivi?
Faida inaweza ikawepo kwa namna moja au nyingine, kutegemeana na kuna wachezaji ambao nimecheza nao na wafahamu. Nadhani hiyo ni moja ya faida kwetu. Kuna wachezaji ambao nimecheza nao tunawafahamu. Sasa ni sisi kama team, sisi kama wachezaji kukaa na kuongea kuhakikisha tunakabiliana nao vipi wachezaji hao.
Kuna hii la timu tunasema za madaraja ya kati zinapokutana na Simba na Yanga zinakamia. Wewe umepita Yanga na sasa hivi pia uko Fountain. Najua sehemu zote hizi mbili unazielewa kwa sababu kuna tofauti wa Yanga na Fountain. Ni kweli?
Hilo lina ukweli. Ukiangalia kila mchezaji ambaye yupo kwenye daraja la kati anatamani kucheza timu kubwa. Nadhani mechi hizo zinakuwaga ni ngumu hata kwa Yanga, maana wachezaji ambao wako kwenye timu za madaraja ya kati haya nadhani wanapambana kupush ili kutafuta nafasi kwenye hizo timu kubwa. Ndio.
Kutoka Dodoma Jiji kwenda Yanga na kwenda Singida kuja Fountain. Kwako hili ni anguo, umetoka kwenye timu kubwa unakuja kwenye timu za daraja la kati, ama ni kawaida ama ni tunasema ni sehemu tu ya mpira?
Ni sehemu ya mpira. Ukiangalia nimetoka huko chini nikapanda juu nikarudi chini, maana huwezi ukacheza Yanga miaka yote. Ni sehemu ya kupita, mimi nishapita, ila kama kuna kurudi tena naweza nikarudi, iko hivyo. Yaani football ni cycle. Yeah.
Bato gani ambalo unalitamani kesho endapo ukipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mohamed Muya?
Mimi nadhani wategemee tu mchezo mzuri. Ukiangalia kocha wetu ni mzuri, ametuandaa vizuri kuhakikisha kesho tunacheza mchezo mzuri. Watu watafurahia timu yetu na watafurahia performance yetu.
Asante sana, kila la heri.
Asante pia.
Shukrani sana. Mtazamaji, huyo ni Dickson Ambundo, nyota wa Fountain Gate, akizungumza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa hapa katika uwanja wa KMC Complex.